Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
We're in a transit period. What I mean is that we're in between of two important games of the cup. And of course, you have to keep on playing and you have to show a good image. But what we do is not always 100% in function of a result. It's more in function to be ready on Sunday. So preparations for the Namungo game, in fact, you have to see it as preparation for Sunday and not for Wednesday. We will stay here in Mtwara to train, and we will leave on day game early in the morning to play, and we come back even to Mtwara after the game of Namungo. If you talk about preparations in football, we just have two training sessions that will be this morning, what's already done, tomorrow morning, and a lot of rest. We just have to see that we have a competitive team on Wednesday, but the most important is that we are fit on Sunday. I think everyone knows the injury we have. That's Kapombe, and that's for another 4 weeks. So he will be out for the rest of the season, unfortunately.
Last game you in FA, you lose, last game in Premier League, you lose against Yanga, and you are going to the semi-final in FA. What your take?
What is the past showing us?
Sunday game against Yanga.
Yes. Yes, I know, but you talk about a game that was 3 months ago. That's the past. The past doesn't interest me. There's only one thing, that's the future. So talking about past and things that doesn't help you, because there's only tomorrow we can live. Yesterday is dead already. So there's no intention to mention a game of 3 months ago. Do they have to support us only on Wednesday when we receive the cup? So it's a suggestive question with no answer of my side, because fans are supposed to be there every game, maybe every training. And okay, now we receive the cup, but we don't win the cup tomorrow, the trophy from the league. We won it already 10 days ago. And everywhere where we go, we always have fans. So I don't have a special message to them, because they're always there. And that's how it is. We're a big team, we have a lot of fans. Even if we travel to Mwanza or we travel here or we travel to, we always have good fans to support us. And they don't have to support us when everything goes well. Sometimes we need them much more when we have a difficult period in a game or we only have a draw. That's when we need them more than when we win, because when we win, everyone is happy automatically. But when we have some difficult moments, that's where they can help us to boost our energy, our emotions, our competitive mindset. That's where we need them most. So maybe there's a message to Sunday and not to Wednesday. When there's a difficult moment in the cup game, that's where we need them more than on Wednesday.
Tunaheshimu Namungo, ni timu nzuri kama ulivyosema, ni moja ya timu iliyoonyesha kiwango kizuri katika michezo ya ligi kuu. Na isitoshe tunaenda kucheza kwa nyumbani kwao, tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Pia ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu ndio ni siku ambayo tunakabidhiwa kombe letu, kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kushinda, lakini naamini mchezo huu utakuwa ni mgumu sana kwa sababu tunakutana na timu nzuri tena iko nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi yetu, tunasikiza walimu wetu nini watachotuambia, plani zao watazokuwa nazo kwa mchezo huo ili tuweze kwenda kucheza na Mungu akitusaidia tuweze kupata ushindi. Muhimu kwanza ni mchezo sana huu wa Namungo, kwanza tuweze kushinda tumalize, lakini naamini hata huo mchezo pia utakuwa sio mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukizingatia timu zote ni kubwa. Yanga ni timu nzuri, pia sisi ni timu nzuri. Isitoshe walitufunga mchezo uliopita, lakini tunaamini yaliyopita yamepita. Tunakiangalia nini kilichokupo mbele, tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo na tutaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo. Pia ukizingatia pia ni nusu fainali, kwa hiyo itakuwa ni moja tiketi yetu sisi ya kwenda fainali. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini tutapata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu na tutaweza kushinda.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.